Polisi huko Karatina wamewakamata washukiwa watano wa wizi baada ya kupatikana na mali yenye thamani ya shilingi milioni 1.5 iliyoibiwa kutoka kaunti ya Nyeri, ikiwemo vifaa vya elektroniki, kipatakilishi cha shule ya msingi, pikipiki mbili na vifaa vya muziki vilivyoibiwa kutoka kanisa moja huko Mathira. Washukiwa hao walikamatwa katika mtaa wa Kayole, Nairobi, baada ya kusafirisha bidhaa hizo kwa madhumuni ya kuviuza. Mmoja kati yao vilevile anahusishwa na mauaji ya bawabu mmoja aliyevamiwa katika kisa cha wizi wa mabavu. Kamanda wa polisi wa kaunti ya Nyeri, Adel Anyange, amesema kuwa uhalifu huo ulitekelezwa sehemu tofauti huko Nyeri na washukiwa kutorokea kaunti ya Nairobi. Baadhi ya wakazi tayari wametambua mali zao na utaratibu unafuatwa kuwarejeshea. Nyange ametoa onyo kali kwa uhalifu wanaowahangaisha wakazi, akisema kuwa adhabu kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao.
You cannot steal from God and live to enjoy. I want to warn the criminals in this county called Nyeri. Never again will you walk in streets enjoying the proceeds and the labor of other people. You'll reap where you sowed. And if you're not be lucky to go to prison, then it is likely for you to shake hands with the Creator. I want you to know that. I want to thank the members of public for volunteering information. The information you gave us, these are the results.
Wako hapo. Sasa tukaanza kufuatilia, tukafuatilia, mimi nikaleta kesi yangu kwa CID wa Karatina. Hao ndio walinisaidia na pikipiki yangu nimeipata na nimeshukuru.